Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Oh, hayo makofi hayatoshi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nisaidie tu kumpa Yesu makofi. Oh, makofi na vigelegele vya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Naona majemedari wako hapa na watu wakuu. Bwana Yesu anakwenda kuwainua asubuhi hii. Oh, naona jeshi la Bwana linakwenda kuingia kwenye kila field na kufanya maajabu. Haleluya. Amen. Nisaidie kumwambia jirani yako tuketi. Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi na kibali hiki na neema hii ambayo Mungu amenipa kusimama mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaendelea, itakuwa ni vyema kama nikiwatambulisha wale ambao nimekuja nao. Lakini nianze kwanza mimi nitambue, alafu nitawatambulisha wale ambao nimekuja nao. Bariki mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti Emmanuel Michael. Bwana Yesu asifiwe. Namtumikia Mungu katika kanisa la Shilloh Prayer Center and Church liko Maina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu ninaye mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imempendeza Mungu pia niambatane naye asubuhi. Naomba asimame juu apungie mikono. Haleluya. Namshukuru Mungu nilipata mwaliko kutoka kwa mratibu wa wilaya. Hayupo, lakini nafikiri nimekwisha kumshukuru. Kwa hiyo natamani tu Mungu aendelee kumpa neema na kibali ambacho Mungu amempa na kazi njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siwezi kuanza bila kumwabudu Mungu. Inakuwa ni changamoto.
Watu wauone,
Oh, walisifu
walisifu jina lako.
Ee Baba.
Baba wa mbinguni,
Nyosha mkono wako vijana wa Tanzania wauone.
nyosha mkono wako,
Nyosha mkono wako vijana wa CBE wauone. Bugando wauone. Tandabui wauone. Excellent wauone. Rabosi amandata. Istadabo kalama sidrokosa. Ee Baba. Ndio, ndio, ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Mkono wako, mkono wako usiopungua unanyoshwa. Mkono wako usiopungua unaunyosha mahali hapa. Watu wako waone, watu wako waone, watu wako waone, watu wako waone. Wasinione mimi, wakuone wewe. Nyosha mkono wako, fundisha, hekimisha, onya, inua. Rabo, sete, yande, madri, tiposa, yandaso, likata, imaso, priteso, tadesa, yetoka, pritaso, pinaso, yerebokosa, mabrekabosa, yerosia manandu. Mkono wako Bwana Yesu nyoshe mahali hapa. Mkono wako Bwana Yesu nyoshe mahali hapa. Nguvu zako Bwana Yesu zionekane mahali hapa. Neema yako Bwana Yesu ionekane mahali hapa. Jifunue kwa nguvu zako. Jifunue na uwezo wako. Jifunue na neema yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana Yesu, ninapokwenda kusema na watu wako, maneno yangu yanyamaze kimya. Neno lako Bwana lipate kibali na utukufu mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Natamani mpaka namaliza ibada hii watokee watu wa Mungu hapa ambao wamevikwa nguvu za ajabu, ambao watakwenda kuhubiri injili hii bila kukwazwa na chochote kwa jina la Yesu.
Natamani mpaka namaliza injili hii watokee mahali hapa watu wa Mungu ambao Bwana Yesu anakwenda kuwainua kwenda kuhubiri injili vyuoni kwao, majumbani kwao, wakainuke wakafanyike kuwa waokozi na waokoe mataifa na mataifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tufungue kitabu cha Maombolezo, kitabu kile cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 27. Haleluya. Kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 3 na mstari wa 27.
Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 27 inasema, ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Amen. Ni vema mwanadamu aichukue nira, barikiwe. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Nira ni nini? Nira ni njia. Haleluya. Nira ni njia. Nira ni njia. Njia ni mahali ambako unapita. Sasa maandiko yanasema ni vyema mwanadamu akaichukua njia yake wakati wa ujana wake. Ni vyema mwanadamu akachukua njia wakati wa ujana wake. Kwa nini nimekusomea hii? Kwa sababu chochote kile ambacho Mungu anataka akifanye kwenye maisha yako, na popote pale ambapo unatamani kufika kwenye maisha yako, viwango vyovyote ambavyo unatamani Mungu akufikishe, ni bora ukavianza mapema. Mwambie jirani yako, anza sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mwinjilisti, kwa ndo nimeishaanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, anza sasa. Chochote kile unachotamani ukifanya, najua uko hapo, kuna kilio fulani unatamani kuwa nao. Kuna viwango fulani Mungu anataka akufikishe. Kuna sehemu fulani ambapo mwenyewe moyoni mwako unatamani kwenda. Maandiko yanasema ni bora kijana akaichukua njia yake, akaichukua nira yake. Ni bora mwanadamu akaichukua njia yake, akaichukua nira yake wakati wa ujana. Bwana asifiwe sana. Kama kuna nyakati za muhimu sana ambazo mwanadamu akichukua nira itamsaidia, ni wakati wa ujana. Kwa nini unatakiwa uanze mapema chochote kile unachokifanya? Unatakiwa uanze mapema chochote kile unachokifanya, kwa sababu ukianza mapema utajua makosa mapema, utarekebisha makosa mapema, alafu utatembea mapema katika sehemu iliyo njema. Sema amina. Kwa hiyo unataka kufanya biashara, mwambie jirani yako anza sasa. Unataka kufanya biashara, unataka kufuga mifugo, unataka kuanza kazi fulani, unatamani kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako, unatamani kuhubiri injili, unatamani kuwa mtu mkuu, chochote kile, hata kama unataka kuwa mkuu, anza sasa kuwa mkuu. Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Asaidie Yesu. Asaidie Yesu. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake ni kwamba kama mtu anataka kuwa mkuu, anaanza sasa kuwa mkuu, anaanza kutembea kama mkuu. Hata kama vitu alivyo navyo havitoshani na kuitwa mtu mkuu, lakini anaanza kutembea kama mkuu, anaanza kuact kama mkuu, anaanza kuishi kama mkuu. Kuna watu wa Bugando wako hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa napita pale nikiwa naenda kazini kwangu. Yes, nakutana nao barabarani wamevaa mikoti meupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huo ni wanafunzi. Amen. Na wakiwa mule hospitali wanazunguka zunguka, kama una mgonjwa na amekosa huduma muda mrefu, unaweza kumwambia shikamoo daktari, naomba unisaidie. Haleluya. Haleluya. Unajua kwa nini? Kwa sababu chochote kile ambacho unatamani kufika na popote pale ambapo Mungu anataka akupeleke, jambo lolote ile ambalo Mungu anataka akupe, Mungu ametupa nafasi za kuanza mapema. Amina. Amina. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho tunataka kilete matokeo kwenye maisha yetu, itapendeza sana kama tukichukua hiyo nira wakati tukiwa vijana. Sema amina. Maandiko yanasema hivi, nawaagizeni nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda shetani. Haleluya. Nawaagizeni nyinyi vijana Kwa sababu mna nguvu na mmemshinda shetani. Nguvu inayozungumzwa hapa sio nguvu ya mwili na sio nguvu ya kula ugali, ni nguvu ya roho. Nguvu ya roho ambayo Mungu anasema tunayo ndani yetu. Maana tuna nguvu ya kufanya vitu ambavyo wanadamu wengine wasingeweza kufanya, watu wengine wasingeweza kufanya, viwango ambavyo wengine wasingeweza kufika. Kwa hiyo hiyo nguvu iliyomo ndani yetu ambayo Mungu ameweka ndani ya vijana, anasema hiyo ndio tuitumie kwenye maagizo yake. Sema amina. Nimewaagiza nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda shetani. Sio mtamshinda shetani, sio mlimshinda shetani. Mnazo nguvu na mmemshinda shetani. Angalia utofauti kati ya kushinda, kumshinda na wakati uliopo na wakati uliopita na wakati mtimilifu. Mmemshinda shetani maana yake ni kwamba mmekwisha kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake shetani tayari is defeated, akishakuona tu wewe tayari ameshashindwa. Shetani tayari ameshashindwa, akikuona tu tayari ameshindwa. Ndio maana ya mmemshinda. Kwa hiyo kama tumeshamshinda, tunapoagizwa kwenda kuhubiri Injili, tunapoagizwa kwenda kuwaleta maelfu ya watu kwa Yesu, tunapoagizwa kwenda kusimama kwenye karia zetu, tunapoagizwa kwenda popote pale Mungu atatupeleka, ameshatupeleka Mungu, kwa sababu sisi nguvu zilizomo ndani yetu tayari zimemshinda shetani. Oh, haleluya. Haleluya. Hata kama nguvu zako ni dhaifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, I want to recharge you. Nasema nataka nikurecharge kwa neno la Bwana. Ukiondoka hapa ujawe nguvu za ajabu. Uende kwenye ofisi, uende kwenye field, uende chuoni, ukienda kwenye masomo, full charged, full charged, full charged, full charged, full charged. Ukigusa masomo yanajua kwamba wewe ni mtu wa Mungu na una nguvu na tayari umeyashinda. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, popote unakokwenda, nataka usimame popote. Ukienda CBE usimame, ujue nguvu zilizomo ndani yako. Oh, sio nguvu za kawaida. Uweza uliomo ndani yako, oh, sio uwezo wa kawaida. Neema ulioibeba, oh, sio neema ya kawaida. Full charge.
Wakati tunasoma, ambaye tunasoma kama walokole. Msitue huyo aliyekaa akisema wewe, tunasoma kama walokole. Haleluya, haleluya. Walokole, ndani yetu kuna nguvu. Nguvu tulizonazo ni nguvu za kuyafanya ambayo dunia inayaona hayawezekani. Oh, kama kuna somo inaonekana kule unakosoma kwenye field yako, kama kuna somo lolote ambalo unasoma na watu wengine wanasema hili haliwezekani, nataka uende kwenye maombi kabla hujaenda kulisoma. Kabla hujaenda kulisoma uende kwenye maombi, mwambie Baba, ulinipa nguvu ya kufanya visivyowezekana vikawezekana. Umenipa uwezo wa kufanya yaliyo magumu yakawa rahisi. Kwa jina la Yesu naijia.
Kuna watu wa nini humu ndani? Kuna watu wa education? Wale wa kule Bugando magumu waga ni manini? Haleluya. Kitu gani waki kinawachanganya wengi wanakiogopa? Anatomy. Sawa. Kwa hiyo kabla hujaenda kusoma anatomy, au nimekosea, inaitwaje? Anatomy. Kabla hujaenda kusoma anatomy, unapiga magoti unamwambia Yesu, hii anatomy haina uwezo wa kufa msalabani. Unamwambia Yesu, that is number one. Number two, ulinipa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wako. Kwa hiyo kama hakuna gumu kwako, hakuna anatomy ngumu kwangu. Hata iwe ilitoka India, kwa jina la Yesu naiweza. Alafu kabla hujatoka pale, ukienda kufunua yale madaftari na mavitabu yale ya anatomy, uiambie vitabu na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wewe hautaniweza. Wewe hautaniangusha. Wewe sitakuogopa. Mimi nilisoma uhasibu, kwa kuna kitu kinaitwa cost accounting. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna kitu kinaitwa cost accounting.
Kawaida kilikuwa kinaonekana ni kilio cha watu wote. Na ilikuwa ni changamoto ya kila mhasibu. Kwa sababu hata mwalimu anayekufundisha anakwambia ili watu wao watoboi. Mwambie jirani, lakini sio kwa mlokole. Hallelujah. Nataka nitengeneze watu wenye nguvu hapa ambao chochote kile kwenye maisha they can face it. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh, limeanza kunibana. Oh, anatomy haiwezi kunishinda. Oh, hesabu haiwezi kunishinda. Siwezi kusap. Siwezi kudisco. I have power of Jesus Christ in me. There is power of Jesus Christ in me. Nasema nguvu iliyomo ndani ya Yesu ikuwezeshe kwenye chochote tu, ikuwezeshe kwenye chochote tu, ikuwezeshe kwenye masomo, ikuwezeshe kwenye uchumi, ikuwezeshe nyumbani kwenu. In the name of Jesus. Hallelujah. Watu wa Mungu ndio kwenye nao hapa, najua wanajua ushuhuda huu. Mimi nilienda kusoma accountants. Nilienda kusoma accountants wakati huo nimetoka advance. Nilisomaga PCB. Kwa nikaaga mwaka mmoja nyumbani. Nikakaa mwaka mmoja nyumbani na wananiuliza unafanya nini, kwa nini huku apply chuo na wenzako? Kwa bado namuuliza Mungu nikasome nini ambacho sitapoteza muda. Na siku moja tulienda kwenye kikao kijijini. Ilikuwa ni kikao cha wanafamilia, walikuwa wanafanya ujenzi wa nyumba ya kijijini kwetu pale. Sasa baba zangu wakubwa, baba zangu wadogo, kaka zangu wengine ni wasomi. Wakaniuliza, vipi mbona wewe hukwenda chuo? Nikamwambia I'm still asking God. Bado namuuliza Mungu. Naenda chuo kufanya nini? Naenda chuo kusoma nini? Nisikize nikwambie. Mshike jirani yako mkono. Mwambie jirani, kwa jina la Yesu, wewe unazo nguvu. Usiwahi fuata mkumbo. Fuata kile Yesu anasema ufanye. Yesu makofi. Atukuzwe Yesu. Baada ya ule mwaka Mungu akaniambia nikasome kitu kingine kabisa ambacho wala mimi sikukijua. Sikuwahi kusoma commerce wala bookkeeping before. Hallelujah. Nilitoka shule inaitwa Minaki High School, iko Pwani. Nikatoka kule, watu waka apply vyuo, waka apply, wenzangu wengi, almost wote wakaenda chuo. Alafu nikabaki peke yangu mlokole mtaani. Sasa wakati niko mtaani nilikuwa nafanya shughuli, huwezi kukaa kizembe. Mwambie jirani yako ukiondoka hapa chuo sio kizembe kwa jina la Yesu. Hallelujah. Ukienda kwenu ukuta wanauza dagaa, uza dagaa. Ukienda kule mtaani ukuta wanauza vitumbua, kaanga vitumbua uza. Ukikaanga vitumbua utapunguza usistadu. Ukiuza dagaa utapunguza ublazameni. Kwanza masistadu na mablazameni ni wale wenye pesa. Sema amina. Upako utafro. Kwa sababu una fungu la 10 na una sadaka. Kuna watu wanamwambiaga Mungu, Mungu unanijua mimi jinsi nilivyo. Hivi ndivyo nilivyo baba yangu wa mbinguni baba. Ndivyo nilivyo mimi, si lolote si chochote. Sina kitu baba, lakini nimetoa moyo wangu kwako. Haleluya. Bugando moyo utapeleka hizi speaker kule Bugando zilikotoka. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati niko mtaani kule, ule mwaka mmoja wa kusubiri nisikie Mungu anasema nifanye nini, nikaanza kubuni biashara. Nikasema hivi nikiwa chinga nitakosa hela. Kwa hiyo nikaanza kuuza sumu ya panya, mende, kunguni, viroboto, tile, dawa ya kuua, dawa ya popo, simizi, mchwa. Nikafanya nikaona inalipa. Nikaanza kuuza na tochi na saa. Nikawa chinga. Ambao kuna mitaa fulani nilikuwa nikifika walikuwa wananiita chinga wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na kila kolokolo, kakolokolo kokote kale kapo. Na kufundisha uinuke ukafanye kazi ya Mungu. Lakini nimekuambia ukienda kule kuhubiri injili usiende kinyonge kwa jina la Yesu. Haleluya. Injili ni pamoja na maisha yako. Injili ni pamoja na maisha yako. Wokovu ni pamoja na masomo yako. Ukiokoka ile anatomy iokoke kwa jina la Yesu. Ukiokoka ile cost accounting iokoke. Ukiokoka ule uchumi uokoke. Ukiokoka chochote ulicho nacho kiokoke. Ukiokoka uwe na GPA iliyookoka. Haleluya. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu GPA zangu zilikuwa zimeokoka. Unajua inaokoka kwa jinsi gani? Maandiko yanasema hivi: lakini atatukuzwa Baba yenu kwa jinsi mzaavyo sana. Haleluya. Kwa hiyo kumbe atukuzwi Mungu tu kwa sababu umesimama umeinuka na kutukuza Baba, na kutukuza, na kuinua, na kubariki. Anatukuzwa kwa jinsi tuzaavyo. Atatukuzwa kwa jinsi GPA yako izaavyo. Ukitoka 4.0 uende 4.3, Bwana Yesu atatukuzwa. Uende 4.5 atukuzwe. Uende 4.8 atukuzwe. Uende 5.0. Mbona vitu vinawezekana hivi alafu kwa walokole? Nimwambia injili ni pamoja na maisha yako. Kwa hiyo nikikuhubiria kuhusu kwenda kuhubiri injili, oh, sitaki uende kuhubiri injili alafu ukiwa unahubiri kule chuoni unasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie wote. Msinione mimi nafeli mkasema ameishia tu kwenye ulokole asomi. Ipo siku yangu. Alafu kuna lipagani limekaa pale. Kila somo likija linakata A. Linakata A. Utaleta kwa Yesu. Kama ulokole hujakusaidia kupata A mwamba, alafu unakuja kusema Bwana hapa. Haleluya, haleluya. Kwa nini nahubiri injili hivi? Kwa sababu mimi kwa kawaida, oh, Yesu atusaidie tuelewe. Sitaki kulea wanyonge wala sitaki kulea watu dhaifu. Natamani Mungu anisaidie nilee watu wenye nguvu, majemedali kwenye sehemu yoyote ile watakapofika. Chochote atakachokigusa nguvu za Mungu zionekane. Sema amina, amina, amina. Haleluya. Ili ukienda kuhubiri injili kule chuo, ukiwaambia Yesu anaokoa, Yesu anainua, Yesu anabariki. Chuoni hawasemagi anainua kwa sababu mnaonyeshana magari. Huku mtaani tukisema Yesu anainua, ni tuonyeshane manyumba na maisha. Chuoni Yesu anainua kwenye makaratasi. Sema amina. Chuoni Yesu anainua kwenye makaratasi. Ndio kwenye makaratasi. Mle kwenye ile makaratasi ndio Yesu anapoinulia watu chuoni. Chuoni watu wanaheshimika kwenye makaratasi. Nadhani walikuwa wamesha underestimate elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haimaanishi kwa sababu umeitwa na Mungu ndio ufeli. Mimi pia nilisoma na nikafaulu vizuri. And I'm a pastor. And I'm a pastor now. Now. That GPA, what for? That is a big, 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 big GPA. Wonderful one. What for? For God's glory. Sio kwa ajili yangu. For God's glory. Yaani ule ufaulu wako mzuri sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Mimi nahubiri kuhubiri injili. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu vya kuhubiri navyo chuo. Kwa sababu wakati niko chuo walikuwa wananiita mchungaji. Lakini swala la kuitwa mchungaji isinifanye niwe mnyonge. Inabidi wale wote wakishindwa wamtafute mchungaji yuko wapi, alafu mchungaji awatatulie. Mbona hili rahisi sana. Hapo napita, hapo napita, hapo napita, hapa inakuwa imeisha. Haleluya. Haleluya. Unasikia?
Usikasirike na hii injili. Mwambie jirani yako, ni ya muhimu. Haleluya. Ni heri kijana, ni heri mwanadamu aichukue nira yake akiwa kijana. Aichukue nira yake akiwa kijana. Kwa nini nimesema kuichukua nira? Hii nira nimekwambia ni njia, na njia inayozungumzwa ambayo mwanadamu ni bora aichukue akiwa kijana ni njia ya wokovu. Wokovu matunda yake, wokovu matunda yake ni kumletea Mungu maelfu na maelfu ya watu, namba moja. Na atatukuzwa Mungu kwa jinsi mzaavyo sana. Haleluya. Jina CBE, College of Business Education. Wewe hujaja CBE kwa sababu CBE ina majengo mazuri, kwa sababu ina majengo mapya, kwa sababu iko sehemu fulani imetulia, ina makelele. Umekuja CBE kwa sababu ya CBE kile ilichokibeba. Hujaja kwa sababu ni chuo tu. Umekuja CBE kwa sababu ya kile ambacho CBE imekibeba, wewe unakihitaji. Watu watakuja kwa Yesu sio kwa sababu tu alipigwa msalabani, sio kwa sababu tu alitemewa mate usoni, sio kwa sababu ya mkuki ubavuni. Watakuja kwa Yesu kwa sababu ya kile alichokibeba Yesu. Na kile alichokibeba Yesu kitaonekana ndani yako. Kwa hiyo alichokibeba Yesu Kristo hatukioni kwenye msalaba. Hatuendi Calvary, Golgotha kutembea Israel kukiona. Hatuendi kwenye kaburi ambalo Yesu tunaambiwa humu ndimo Yesu alizikwa na siku tatu akafufuka. Hatuendi kukiona mule. Alichokibeba Yesu kinaonekana kwenye maisha yetu. Maana anasema na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Ishara ulizozibeba ndio uwakilishi wa Yesu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu akanifungulia, nitaingia kwake, nitaketi pamoja naye, nitakula pamoja naye. Eating, eating, kula, kula, eating pamoja naye. Yesu anasema hivi. Maana yake ni nini? Maana yake atakayefungua mlango nikaingia ndani yake, I'm going to change him. He becomes me and I become him. Hallelujah. Kwa hiyo Yesu na matendo yake na utukufu wake na ukuu wake, kile kilichomo ndani yake ndicho ambacho tunatakiwa sisi tukibebe ili kusudi tuwalete wengine kwake. Asaidie Yesu. Tunatakiwa tukibebe ili tuwalete wengine kwake. Kwa hiyo hatutaleta mataifa kwa Yesu kama hatujambeba na tukabeba kile kilichomo ndani yake. Hautawashuhudia watu kuokoka kama hujakibeba kilichomo ndani ya Yesu. Hautawaleta mataifa kwa Yesu kama hujakibeba kilichomo ndani yake. Ishara zinaambatana na wale wanaomwamini, na ishara hizi zinaambatana nao waaminio. Ishara zinaambatana nao waaminio. Upo chuoni, ishara zinatakiwa ziambatane na wewe. Ishara za maajabu wasioyaweza wengine, wewe ukayaweze. Hizo ndio ishara za kuambatana na waaminio. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Kwa hiyo ishara za kuambatana na mimi inatakiwa wagonjwa wapone, viziwi wasikie, vipofu waone, viwete watembee, waliofungwa wafunguliwe. Hata kama amefungwa miaka 49 iliyopita, tukutana naye mwaka huu, Yesu afanye maajabu na ishara na miujiza, afunguke pale pale. Hizo ndio ishara ambazo zitaambatana nao waaminio kwenye kila sehemu. Ishara zinatokea kufuatana na sehemu na sehemu uliopo. Ishara haimaanishi tu mpaka kiwete atembee. Upo dukani unauza duka. Ishara sio kiwete kutembea. Ishara ni mauzo ya ajabu ya kutisha mpaka waseme alienda kwa mganga gani. Ishara zinaambatana na waaminio.
Wewe unafanya biashara fulani, ni mtumishi, umeajiriwa serikalini. Ishara za kuambatana na wewe sio ishara zile mpaka wagonjwa wapone. Popote pale ulipo, ishara za Mungu ziambatane na wewe. Ufanye vitu ambavyo wengine wakifikiria, ukiwa unafanya, ukiwa kwenye decision making, ukifanya, ukitoa wazo tu, ndio inaonekana sio wazo la kawaida, ili kuna kitu ndani yake. Ndio ishara. Haleluya. Nakumbuka kuna wakati fulani, wakati huo bado namuuliza Mungu naenda kusoma nini? Wakati huo nilikuwa nauza, nakumbuka nilikuwa nafanya biashara ya uchinga ule. Nilikuwa nauza bidhaa fulani za vipodozi, mafuta ya nywele, shampoo, na nini tena? Na mafuta ya usoni, dawa za chunusi. Sasa bahati mbaya sana na mimi nilikuwa na chunusi kweli kweli wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa nikawa nauza chunusi, dawa za kutibu chunusi. Sasa nilikuwa siuzi Mwanza tu, nilikuwa natembea mawilayani na mikoani. Sasa kwa hiyo nilikuwa nikifika kwenye wilaya au mkoa fulani, naenda na kodi chumba cha kulala wageni guest. Alafu na kodi labda pale nakaa siku 5. Kwa hiyo nalipa siku 5 nitakuwa hapa. Alafu nikiamka asubuhi naenda nafanya biashara, natembeza. Ikifika jioni saa 12 napiga kwanza hesabu ya kwanza. Vipi hesabu imekaa vizuri? Bado. Narudi tena mzigoni. Natembea hata mpaka saa 4 usiku. Ndio narudi. Kuna wakati mwingine nakumbuka wakati nilikuwa natembea, unatembea kuanzia asubuhi mpaka saa 8, ukishika mfukoni kuna 5,000. 5,000 tu. Mwambia Mungu. Hizi ndio ishara za kuambatana na waaminio. Kwa hiyo naenda kwenye kona, nilikuwa natembea na begi mgongoni na bidhaa zingine zinakuwa zimejaa mkononi, naziweka chini, naweka na ile begi chini, napiga magoti. Mwambia Yesu, naomba ninapoondoka hapa ishara zako ziambatane na mimi kwa sababu ninakuamini. Alafu naombea ule mzigo wangu wa kimachinga in the mighty name of Jesus. Alafu kila mmoja nauombea, kila kitu nakiombea. Ni kweli inauzwa 1000, lakini nasema Baba, naomba nitakapoenda kukutana na mteja hii atoe 2000 kwa jina la Yesu. Hii 3000 kwa jina la Yesu. Hii 2500. Hizo ndio ishara na maajabu. Ndio dhani miujiza. Hallelujah. Miujiza sio simple simple. Mungu hii nitaiuza 7,000 kwa jina la Yesu. 7,000 7,000 7. In the mighty name I declare, I decree 10,000. I declare, I decree 15. Alafu ndo naenda nayo kwa jina la Yesu. Wakati huo nikitembea nanena kwa lugha raprodos makataya prida daposi mataya. Hakuna kukutana na mteja akaondoka bila kununua. Kwa hiyo nilikuwa nikianza kuongea na mtu, I say nitaongea naye haraka haraka, namwambia Mungu ninampa, kabla sijaenda kuongea naye namwambia Mungu ninampa dakika 3 ameshatoa hela. Kwa hiyo naenda kumwambia, unajua kaka, mimi nauza hii nilikata. Hii nilikata ni nzuri, haikati vibaya. Alafu kucha zako hizi blaza, wewe ni smart. Utakiwa kuwa na kucha ndefu. Usafi wa mwili ni muhimu sana. Alafu si unasoma Bugando, lazima unasafisha kucha, unajua mambo kama hayo bwana. Ndugu yangu huyu unamchekea chekea. Akaambia wewe kaka baba la matani wewe. Kwani shilingi ngapi? Inauza 2000, lakini ni 1000, lakini ishara na maajabu lazima ziambatane na waaminio. Sijamuibia. Ishara, maajabu, miujiza, matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Hapo anaingia mkono anatoa bana, achukua basi 2000 yako uende bana. Anamwambia ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ishara, maajabu, miujiza itakuwa iambatane na wewe. Unafanya mtihani unajua kabisa huu mtihani nilivyoufanya, huu mtihani nilivyoufanya huu hamna. Kwa hiyo kabla hawajaenda kule wakaenda kusaisha, ndio unakata rufaa. Nayafundisha haya wengine wa duniani unaweza kuona kama ni ujinga, lakini mimi nimeyaona, nimeyaishi na nimeyafanya, na yameonyesha matokeo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana alipodumbukizwa kwenye pipa la mafuta, akatoka akasema ule uzima uliomo ndani ya Kristo Yesu nimeuona kwa macho mpaka nimeupapasa kwa mikono huo uzima. Unasikia? Yaani uzima uliomo ndani ya Yesu Kristo sio tu ninao uzima wa milele, uzima wa milele. Uzima wa milele unatakiwa uone kwa macho, ushike na upapase kwa mikono. This is life. This is life. Hallelujah. Wewe umefanya mtihani huu nilivyofanya huu, kuna kurudishwa hapa. Wengine wako likizo wanakula bata. Narudi kufanya mtihani tena. Ingia kwenye Bwana Yesu, nimekuja kukata rufaa. Ni kweli kuna watu wao wanatakiwa wafeli kesi. Lakini kwa kesi hii Bwana, tafadhali, please and please, niko hapa kukata rufaa kwa jina la Yesu.
Naomba ufanye hivi vyote vile ufanyavyo. Haleluya. Mungu, siwezi kufeli, utaniaibisha. Mimi ni mchungaji kule chuo au kule chuo wajui kama umeokoka. Usikute wewe umeokoka ukiwa na sisi tu mCASFETA. Yote alimaliza, alimaliza. Ukishaenda nje, wapi? Kama Petro, vipi unamjua? Wapi? Mimi simjui Yesu. Mbona unavyoongea ni kama yeye. Mbona wewe mwendo wako ni kama uko miguu yako imetiwa utayari kwa injili ya wokovu. Leo una watu wako hapa. Na kule hata wanakoenda. Haleluya. Na kule wanakoenda labda hawajui kama umeokoka. Mwambie Yesu, hii sitakiwi kufeli. Kweli kabisa. Ninakwambia Yesu, hii sitakiwi kufeli. Ni kweli. Yesu alipokuja ule mtihani ni kama anatomy imeni anatomy. Lakini Bwana, sasa nikifeli nitaendaje kuhubiri kule chuo? Nitawaambiaje kwamba Yesu anainua? Unajua mtu hawezi kuja kukuambia Yesu anabariki na miguuni amevaa ndala ya kijani na nyekundu. Si tuseme tu ukweli. Blaza. Wewe Yesu anayebariki ameshinda kukupa ndala zinazofanana rangi. Mimi atanibarikije? Atusaidie Yesu. Wewe unaenda kuambia unajua Yesu anainua. Anafungua ufahamu. Ndio kuona anajua kabisa wako bado haujafunguka. Haleluya. Ishara zinaambatana nao waaminio. Kuamini sio mpaka mazingira yawe safi. Kuamini sio mpaka mazingira yanitie moyo ndio niamini. Ukiona mazingira yanakutia moyo, wewe hauna imani, unalo tumaini. Amina. Ndio maana na sisi tunatumaini kwamba Yesu atarudi, maana tulishamuona alishakujaga duniani. Unasikia? Akafa. Alivyokufa akafufuka. Hili jamani noma. Itakuja hili. Hapo hatuamini kwamba Yesu atakuja. Tunalo tumaini la kurudi kwa Yesu, maana tulishaona mambo yake, sio ya mchezo mchezo. Alipigwa msalabani siku moja. Alafu ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hayumo kaburini. Hey, huyu sio mchezo mchezo. Siku ya tatu tunakutana naye mtaani anazunguka. Akina Tomaso hawaamini, ni wewe kweli? Ni mimi. Shika huko, shika huko. Wanashika. Kumbe ni yeye jamaa aliyepigwa msalabani. Kwa hiyo kwa sababu tulishamuona amekuja, akafa, akafufuka, wagonjwa wakapona, viziwi wakasikia, viwete wakatembea. Kwa hiyo tunatumaini kuhusu Yesu kwamba atarudi. Hapo hatuamini, tunatumaini kwa sababu kwanza tulishaona kwa macho. Mimi nilishaona miujiza ya Mungu mingi kwa macho, kwa hiyo ninatumaini kwamba Yesu lazima aje. Kuna wakati nilikuwa form 6 nikaugua, utumbo ukawa unajikunja. Natakiwa niende utumbo ukatwe, niwekewe ile ya plastiki. Nikamwambia Yesu, tumbo halikatwi na utumbo haukatwi. Fanya mambo humo ndani, unyoroshe mambo. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu nilishaona maajabu na matendo makuu ya Mungu, kwa hiyo ninatumaini la Yesu kufanya nini? Kurudi. Lakini imani, hujawahi kuona vitu haviwezekani, viwango ambavyo akili zako haziwezi kufika. Imani ni kuwa na hakika mambo yanayotarajiwa bayana ya mambo ambayo macho yako hayajawahi kuyaona. Haleluya. Haleluya. Ishara zinaambatana na watu waaminio, ambao vitu ambavyo dunia ni ngumu, ni vigumu kwao, lakini wao wana imani ni rahisi, simple, vinawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalizie.
Jambo lingine, tunapokwenda kuhubiri na kuwaleta watu wengi kwa Yesu, we need power. Na nimeshalizungumzia hili. We need power. Tunahitaji nguvu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu hautekwi na wazembe. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu hautekwi na watu legelege. Ufalme wa Mungu hautekwi na watu lele mama. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, wanaoweza kuamrisha vitu vitokee na vikatokea, wanaweza kuviambia vitu viwatii na vikawatii. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, ambao wakiwa mbele yao kuna bahari ya Shamu, wakati wengine wanalia, wao wanawaambia tuendelee mbele. Tuendelee mbele wapi? Tuendelee mbele kwenye nini? Tuendelee mbele. Mbele kuna bahari, tuendelee mbele. Ufalme wa Mungu tangu siku za Yohana Mbatizaji unatekwa na watu wa aina hiyo. You need power. Kwenye masomo unasoma, lakini unahitaji nguvu. Nisikilize, kuna mtu kabla hajaenda chuo, mama yake alikaa akampeleka kwa bibi yake, akampakata akiwa uchi, yeye mtoto na mama wanatengeneza GPA. Haleluya. Akamtemea mate, tu tu tu, mwanangu ufanikiwe. Ganga akazunguka zunguka, mwanangu ufanikiwe, ukienda chuo hakuna kufeli. Wakachinja mbuzi, wakamuosha na damu, wakampandisha juu ya mti usiku kucha. Kama ambavyo amekaa juu ya mti usiku kucha, akienda kule chuo hakuna kushuka chini, ni juu tu. Wakamchukua wakampeleka ziwani, ingiza kwenye mtumbwi, wanakata makasia kama vile mtumbwi ya uzami, mzee hata zama kule chuo. Yuko na mganga jamani, na sura ngumu, mawimbi ya bahari kwenye kamtumbwi wanaloga, mawimbi yanakuja na wainua. Mganga anamwambia unaona tunavyoinuka na kushuka, hautakuja kudondoka. Alafu kuna mlokole anakuja chuo, haleluya wakaka, Bwana Yesu asifiwe dada. Utadifiti na lidude limetoka kule limeshaloga. Kila aina ya uchawi anajua. Wewe umelala, yeye ameamka. Alafu ukija kwenye maombi kwanza unaomba kistaa. Unajua kuomba kistaa? Baba katika jina katika Yesu Kristo. Alafu mikono mfukoni. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaombaga na mikono mfukoni, siku moja akamwambia wewe toa mikono mfukoni haraka. Baba, unajua Baba umeinuliwa, umebarikiwa Baba. Oh Baba, rapodesh kata. Kuna na lugha za kunena siku hizi ambazo tumeshazikalili. Lika labo shanda labo shika. Baba umetukuka. Oh Baba umeinuliwa. Utadefeat wewe. Utaweza kupambana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wala kule wametafuta nguvu, ukiingia chuo, seek the power of Jesus Christ in you. Tafuta nguvu mpaka wakuogope. Uwe na nguvu za Mungu za ajabu. Haleluya. Wakati wao wameenda kule, wewe uingie kwenye magoti, funga siku mbili, funga siku tatu, funga angalau siku moja kwa wiki. Kaa magotini, omba rabashitoka. Oh Baba, nguvu zako ndani yangu. Jawa nguvu za Mungu. Yaani kwamba ukienda kuyaface matokeo yenyewe yanakuogopa. Bwana Yesu anafanya mambo kule juu kwa juu. Haleluya. Ukienda kumwambia mtu karibu Yesu anakupenda, haitakuwa ngumu sana. Unajua kwa nini? Ndani yako kuna nguvu. Nguvu. Haleluya. Ukihitaji hekima, maarifa, utasoma neno. Ukihitaji nguvu, utafunga na kuomba. Na hii dunia haiwatambui wanyonge. Trust me. Hii dunia haiwatambui wanyonge. This world haijawahi kumrecognize mtu dhaifu. Ndio maana kwenye cheo cha urais, yote yule atakayeenda kwenye kile cheo cha urais, haijalishi alishaenda jeshini au hajawahi kwenda jeshini, lakini kwa sababu anatakiwa awe na nguvu tu, anaitwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama.
Tamko lake ni la mwisho. Tamani nikiondoka hapa yao yameshatengenezwa ma CDF ya mbinguni. Oh, makapteni kwenye ulimwengu wa roho. Makamanda kwenye ulimwengu wa roho. Madude yenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ukihitaji hekima, ukihitaji maarifa, usome neno. Ukihitaji nguvu za Mungu, uombe, ufunge. Ukihitaji baraka za Mungu na utele na utoshelevu, utoe. Basi. Na hapo ndio utapata neema ya Mungu. Kuna neema zingine haziji bure. Paulo anasema nini? Paulo anasema nini? Mtumishi wa Mungu bado ana dakika ngapi? Nisaidie. Amen. Nisije nikateremka kiinjilisti hapo wakashangaa mpaka giza linaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu ya Mungu kufunga na kuomba. Hekima na maarifa kusoma neno. Utoshelevu kutoa. Unataka hela utoe. Unataka kuinuliwa toa. You don't give, you don't receive. Kuna neema zingine hazitakuja kwako mpaka umezipambania. Tunaokolewa kwa neema, lakini kuna namna ya kukaa kwenye wokovu. Usitende kuna kitu kinaitwa kwenye wokovu, kuna kitu kinaitwa hivi, usitende dhambi tena. Haleluya. Acha nikwambie, shetani hata kujaribu kwa vitu ambavyo huvijui na hujawahi kuvifanya. Yaani kama mtu alikuwa mzinzi sana, mjaribu anapitia kwenye uzinzi. Mpaka wachungaji wanajaribiwa, mitume na manabii wanajaribiwa. Kama mtu alikuwa mwizi, mjaribu akija anapitia pale pale. Haleluya. Wangapi wako na mimi hapo na leo? Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anasema hivi, niko jinsi nilivyo kwa neema ya Mungu, lakini hii neema si bure, nalizidi sana kufanya kazi kuliko wao wote. Kwa neema ya Mungu utafaulu, lakini lazima uzidi sana kusoma kuliko wao wote. Kwa neema ya Mungu utawaleta watu wengi kwa Yesu, utahubiri Injili, lakini lazima uzidi sana kuhubiri, uzidi sana kusoma neno, uzidi sana kufundisha, uzidi sana kujituma kwenye Injili kuliko wao. Kwa neema ya Mungu utaiweza anatomy, course haitakusumbua, lakini lazima uzidi sana kujituma darasani kuliko wao wote. Niko hivi nilivyo kwa neema ya Mungu, lakini hiyo neema sikuipata bure. Nalizidi sana kufanya kazi katika hao kuliko hao wote. Anasema Paulo, nataka neema ya utoshelevu, sacrifice. Abraham anamuuliza Mungu. Mungu anamwambia, mimi ni Mungu niliyekutoa katika Uru la Wakaldayo, nimekupa nchi hii ili urithi. Abraham anamuuliza Mungu hivi, Mungu nitajuaje kama nitarithi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mungu niliyekutoa katika Uru la nini? La Wakaldayo. Wewe dada umetokea wapi? Msoma. Akaomba. Na Maia. Mimi ni Mungu niliyekutoa Mara. Unasoma? Mimi ni Mungu niliyekutoa Mara. Mungu anasema hivyo. Mimi ni Mungu niliyekutoa Mara. Nimekupa CBE ili urithi. Mimi nilikuwa nasoma TIA afu kwetu Maina. Nilikuwa naenda kwa mguu na kurudi kwa mguu. Kwa hiyo Mungu angeniambia, mimi ni Mungu niliyekutoa TIA, niliyekutoa Maina. Nimekupa TIA wakati unasoma, nimekupa TIA ili ufanye nini? Ili urithi. Lakini Abrahamu alikuwa na hekima na ufahamu na maarifa, akamuuliza Mungu hivi, Mungu nitajuaje kama nitarithi? Mungu akamwambia hivi, Abrahamu, unitolee ndama wa miaka 3. Unitolee ndama dume. Unitolee kondoo wa miaka 3. Unitolee mbuzi dume wa miaka 3. Unitolee hua, unitolee na njiwa.
Swali la Abraham ni kwamba Mungu, nitajuaje kama nitarithi? Mungu akamwambia unitolee moja, ndama, kondoo, mbuzi, njiwa na ua. Ua ni jamii ya njiwa, lakini wale wakubwa. Mungu akamwambia Abraham, sasa Abraham, ili urithi hiyo nchi, nenda ukafunga siku 60. In prayers and fasting we seek power. Lakini utoshelevu na kurithi tunavipata kwenye kutoa. Kuna watu hapo Mungu anawasaidia wanapata mkopo. Wanasema Mungu, I can't give this. You know, kwanza nitaulipaga nikiwaga nimeshapata kazi nitalipa. Haleluya. Acha nikusaidie dakika moja tu. Mtumishi wa Mungu. Only 1 minute. Nisipoambia ikiwa kitu hawa watu watatwanga maji kwenye kiuno muda mrefu sana. Nisikize nikwambie. Chochote kile utakachokipata na utakachokipokea, give God first, alafu uje kwako. Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha nyumba yangu. Malaki anasema mmeniibia. Nanyi mnauliza tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Life with no sacrifice is the life with no direction. Life with no sacrifice is the life with no direction. You have nowhere going. Maisha bila sacrifice, hakuna mahali unaenda. Abrahamu ameshatolewa kwa, unasikiliza, Abrahamu ameshatoka kwao. Ameshapewa nchi, ameshaingia kwenye ile nchi. Tayari ameingia kwenye ile nchi. Nimepata kibali cha dakika 10. Mungu ni mwema, tumpe Yesu makofi. Kuna wakati unajua injili ni tamu kwa mhubiri kuliko wanaohubiriwa. Tanzania wanazidishaga muda makusudi. Haleluya. Sasa mimi sijui kama wewe unapokea au haupokei, lakini mimi Mungu amenipa neema ya kuendelea kujifunza dakika 10. Sawa. Abraham, Mungu ameshamtoa kwao tayari, akampeleka kwenye nchi nyingine. Kuna Wahiti, kuna Wayebusi, kuna Wakanaani. Na Mungu anamwambia hivi, nimeshakupa hii nchi, utalisi. Uwe na ufahamu wa kimungu. Tusiishie tu kukwambia wahubiri utabarikiwa, utafaulu, utainuliwa, utakombolewa. Neema si bure. Paulo anasema neema niliyoipata si bure, nalizidi sana kufanya kazi kuliko hao wote. Kwa hiyo Abrahamu akawa mjanja. Mungu kweli umesema umenipa hii nchi ili nilisi, lakini Mungu nitajuaje kama nitarithi? Lakini nitajuaje kama nitarithi? Mungu ambaye nitolee. Ukiondoka hapa ili ukahubiri injili vizuri, ili uende kule shule maisha yako ya mhubiri Yesu, ili maisha yako yafanye ya mhubiri Yesu. Ukiondoka hapa kwa jina la Yesu na kusii, ulikuwa utoi fungu la 10, nenda uanze kutoa fungu la 10. Ulikuwa utoi dhabihu, nenda uanze kutoa dhabihu. Watu wanamuuliza Mungu tumekuibia, na wanasema mniibia zaka na dhabihu. Dhabihu sio zile sadaka mnazotoa za chenji ya sukari. Nisikilize kwa makini. Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye. Unatafuta ile ya kulia. Namrudishia baraka chaka chaka chancha cha. Mungu anasema na kweli nimekupa hicho. Umenirudishia. Dhabihu ni sadaka yoyote ambayo itampa Mungu utukufu na kumuua mtu wa ndani aliyemo ndani yako, yule mtu wa nje, I'm sorry, na kumuua yule mtu wa nje mwenye tamaa ya mali. Kuna watu wanapata bumu hapo. Wapo. Hamtaki kunyosha mikono, sio tunawaomba kukopa. Hatuji kukopa kwenu. Haleluya. Kama mpo mseme tupo.
Mpo? Amin. Siku ukipata boom, chukua vya Mungu viweke pembeni. Ukishachukua vya Mungu weka pembeni. Chukua bahasha, weka, mwambie Mungu, hii ni dhabihu yangu. Nini? Dhabihu. Dhabihu huwa inatumwa. Zaka ni sheria. Dhabihu inatumwa. Gideoni alikuwa amejificha shinikizoni anapeta ngano. Anasema hivi, kwenye ukoo wote wa Manase sisi ndio maskini wa kutupwa. Namba 2 ni mdogo. Mpaka anaitwa shujaa na malaika Bwana anasema, ah bana wewe usiniite shujaa bana. Nataka ni Wamidiani waje wasikie waniue. Bwana Yesu asifiwe. Ni mdogo. Ukoo wote wa Manase yeye ni masikini. Mungu akamwambia, inuka shujaa, utawapiga Wamidiani ukiwa mtu mmoja. Utawapiga Wamidiani ukiwa mtu mmoja. Utawapiga Wamidiani ukiwa mtu mmoja, ndio. Gideoni alipomuuliza Mungu afanye nini ili awapige Wamidiani akiwa mtu mmoja, unajua Mungu alimwambia nini? Nitolee ng'ombe wa miaka 7. Na wakati huo ameshateswa na Wamidiani miaka mingapi? Miaka 7. Wameteseka miaka 7 Wamidiani wamewapiga. Akamwambia uende uvunje madhabahu ya baba yako ya Baali na Ashera lake ulivunje. Utumie ile Ashera kama kuni. Unitolee ng'ombe miaka 7 juu ya madhabahu. Baada ya pale akaenda akaandaa vita. Baada ya kuvunja madhabahu na kutoa sadaka ile, akaenda akaandaa jeshi. Mungu akasema hivi, punguza jeshi. Unajua kwa nini? Dhabihu imeshaanza kupigana kabla Gideon hajaanza kupigana. Amen. Kwa hiyo anaenda na jeshi kubwa. Mungu anamwambia amna, hili jeshi ni kubwa, wapeleke mtoni. Anawapeleka mtoni, waambie wanywe maji. Wanaenda, Mungu anamwambia sasa atakaye kunywa maji hivi kilembo. Anapeka. Alafu anatoa, anaangalia kama mchanga anamwaga. Huyo sio mwanajeshi. Haleluya. Wewe angalia mtu ambaye ukienda pale anapiga magoti alafu analamba maji kama mbwa. Huyo chukua nenda naye. Kwenye maelfu ya jeshi wakabaki wanajeshi wachache ambao walipiga magoti wakalamba maji kama mbwa. Wengine wakamwambia sasa nyie ni kweli mnaweza kupigana lakini nyie bado. Mwambie jirani yako nyonde nyonde. Bwana Yesu asifiwe. Wale manyonde nyonde wakawekwa pembeni, akaondoka na jeshi dogo tu, akaenda kupigana na Wamidiani, mamia ya Wamidiani, maelfu ya Wamidiani. Nisikilize, dhabihu imeanza kufanya nini? Kufanya kazi kabla hajaenda vitani. Wakipiga tu tarumbeta, Wamidiani hata bila mishale wanadondoka. Oh, nasema wanadondoka tu hata bila mishale. Haleluya. Dhabihu itakupambania, itakupa kurithi nchi. Itakupa kurithi nchi. Itakupa kurithi nchi. Never underestimate the value of sacrifice and tithe. Hilo kosa lilifanya Abraham, uzao wake ukatupwa miaka 400 utumwani. Wewe unafikiri walienda tu utumwani kwa sababu Mungu alikuwa anapenda? Mungu hana mzaa na watu wanaochukulia poa vya kwake. Jirani yako, jirani, from today, kama ulikuwa hauna huo ufahamu, Yesu akupe huo ufahamu. Haleluya. Usije uka underestimate vya Mungu. Mmoja kanisani kwangu kule, watumishi wa Mungu akina Alfred, akina David na mke wangu labda wangesema, baba sasa ameanza kujipigia debe visadaka sadaka vifungu vya 10. Amina, kwani nyinyi mnasali kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijipigii debe wala simpigii mchungaji yote debe. Nayapigia debe maisha yako ili usiishi maisha ya kawaida. Ukiunderestimate vya Mungu, una underestimate maisha yako.
Walienda miaka 430 utumwani. Kosa la baba kutokujali sadaka ya Mungu. Pale pale Mungu alipomwambia nitakupa nchi urithi, akaenda akachinja wale wanyama, akawaweka Abrahamu, akawaweka juu, akajenga madhabahu, akawaweka juu ya madhabahu, akaweka kuni, akapitiwa usingizi. Mmeje kuamka wewe usinziae. Elevuka, toka kwenye usingizi wako. Haleluya. Usingizi wa roho ni hatari kuliko ule wa mwili. Ule wa mwili wa bora huo. Ukisinzia rohoni utakuta wengine wanakupita wanaenda, wewe uko pale pale. Wanakupita wanaenda, wewe uko pale pale. Ukija kusema unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni kweli Yesu ni Bwana, lakini bado wewe umesinzia. Walikuwa wanawali watano wenye hekima na watano wapumbavu, lakini wote ni nani? Wote ni wanawali. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu akasinzia, tai akaja akaanza kula sadaka ya Mungu. Akaanza kula dhabihu za Mungu. Abrahamu anakuja kuamka, anakuta dhabihu imeshaliwa na tai, kiasi kingine kimebaki. Mungu akamwambia Abrahamu, kwa sababu ya kosa hilo, kwa sababu ya kosa hilo, nchi utairithi, lakini watoto wako hii nchi kuja kuirithi mpaka wapambane utumwani miaka 400. Kanaani ile ile baba yao aliorithishwa, wenyewe hawakulisi kwa muda, wakaondolewa wakaenda wakatumikishwa miaka 430 juu, ndio kaja tena kwenda kuja kuirithi tena Kanaani. Paelekea Kanaani, hatutarudi tena Misri. Misri wanajipelekaga wenyewe. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Nani ananielewa vizuri? Nisikilize. Hata kama unapewa hela na mzazi ni 10,000, kuna matumizi makubwa. Mwambie God, kwenye hii 10,000 nikikupa hii 1,000, this is a little sacrifice for me. Hii ni dhabihu kweli. Weka kwenye bahasha na usije ukaidhalaulisha sadaka ambayo unampa Mungu. Weka kwenye bahasha, andika, mwambie Mungu natamani unifanyie 1, 2, 3. Mungu atakuacha. Hapo unataka kutoka pale ulipokwenda viwango vingine. Unajua kuna watu wana nguvu. Unaweza kujazwa nguvu za Mungu na ukabaki kuwa maskini. Ni kweli? Kuna watu wana upako. Viwete wanatembea. Hata kama umewezeshwa wembe usiku na wachawi. Akisema the mind of that laser. Ouch! Laser blade unaitapika. Kabisa. Lakini amekanyagwa kwenye umaskini, amekanyagwa. Na mwingine inawezekana huko hapa usiajali maneno ninayosema kwa sababu kasa mimi bado mtoto nasoma we. Daudi alianza ufalme akiwa mtoto. Yosia akiwa mtoto. Yeremia akawa nabii akiwa mtoto. Umri si kigezo. Mungu anachoangalia umequalify viwango vyake basi. Haleluya. Sema juu kwa miguu yako.